Tulikuwa naye ndugu Baraza na vile vile Okwiri meneja na vile vile Baraza akiwakilisha kaunti ya Nairobi, na sasa hivi tunaye bwana Kiage ambaye ni kocha wa Beijing Riders na Captain Nancy Awor. Coach, team manager amekuwekea pressure tayari, amewaambia waandalizi waanze kuandika Beijing Riders winner 1.5 million. Litawezekana baba?
Oh, kwa upande wangu naweza sema ya kwamba ako sawa kwa sababu ako na maono makubwa. Lakini pia naweza sema tutajikakamua vile tulivyo. Lakini pia kitu naweza sema ya kwamba mpira udunda, inaweza dunda side yetu, inaweza dunda upande mwingine.
Ama upande upande ule mwingine.
Yeah.
Na captain, imekuwaje? Ni siri gani mlitumia nyinyi kuwafunga funga wenzenu hadi kufika fainali?
Siri yetu ilikuwa hard work in training. Alafu pia the players had cooperation. As in, tulikuwa tunasikizana wenyewe kwa wenyewe. Alafu pia makocha pia wamefanya kazi njema. Kwa sababu tulikuwa tunafuata wanavyotaka.
Aha. Na kocha huyu ni Bwana Mkangai, mbali na kuwa mwanahabari ni kocha wa Shauri Moyo. Najua hujawahi kumsikia katika ukufunzi, lakini umemsikia redioni. Coach, unaambiaje Beijing Riders wamechangamka sana nyuma yako hapa?
Na wanajiamini Hassan, wajua kwamba kushinda mchezo lazima si uwanjani pekee, unashinda kisaikolojia, yani vita vya maneno kwamba sisi tayari tushashinda. Ingawa tunaona mbinu kama akitumia kocha wa AFC Leopards ambaye alidumu kwa wiki moja akapigwa vibaya sana Gor Mahia, lakini kile ambacho amezungumzia msichana hapa ni nidhamu. Mimi nitazungumza nikiwa kocha kwamba nidhamu, bidii na kujitolea. Wachezaji unaangalia kando na kushinda milioni 1.5, kuna maisha baada ya milioni 1.5.
Hapa Aha.
Kwa hivyo lazima angalia kwamba kesho utaka ucheze kama nani kutoka nje ya taifa la Kenya.
Coach, una kama dakika moja, labda utataja tu mchezaji jina na nafasi anayocheza kisha anyoshe mkono. Huyu ni jina nani?
Oh, tunaweza sema kwamba huyu anaitwa Oh, yeah.
Ama mwenyewe taja jina? Eh? Kuna mic pale. Changamkeni, nyinyi wachezaji wa aina gani? Jina nani? Basi nianze na wewe. Ama mshaogopa hata kabla ya mechi? Jina?
Elizabeth.
Elizabeth, unacheza position gani?
3.
Aha, na wewe?
Cynthia.
Position gani?
6.
Aha.
Irene.
Aha.
Position 8.
Aha.
Lenvix, position 10.
Wangechi, position 5.
Doris, position 4. Adam, striker 9.
Eunice, midfielder.
Midfielder, nitaka tu kila mmoja tujue jina na position, manake ulisikia mwenzangu amesahau jina ya kuzaliwa. Mweza mkaja hapa pia nyinyi mkawa mumesahau position yenu. Beijing Riders tunawatakia kila laheri. Tukutane uwanjani City wakati wa fainali. Na mtazamaji, imekuwa raha sana kuwa nawe kwa muda wa karibia dakika 50 tukiangazia masuala mbalimbali ya michezo na hususan mashindano haya ya Governor Beijing Riders, na imani kwamba siku ya fainali watafanya vizuri sana. Nimshukuru sana mwelekezi wa kipindi hiki Raul, wapiga picha hapa, kamera wote tuliokuwa nao, na wenzangu Hassan Juma, Abula Ahmed, bila kumsahau Okenye ambaye amezalisha kipindi cha leo, Bwana Baraza kutoka kaunti ya Nairobi, na vile vile bila kumsahau Kwiri, team manager wa Beijing Riders, Coach Kiage, Nancy Captain na Steven Mkangai babake Nora ambaye ameniambia alizaliwa siku kama ya leo. Mie ni Hassan mwana wa Ali. Peace.